Mtazamaji wa BTV, ikiwa hii leo ni tarehe 2 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2017, ikiwa ni kipindi cha kwanza kabisa katika mwezi huu, kipindi cha Polisi Jamii. Siku hii ya Ijumaa kama ilivyo ada, huwa tunakuwa na kipindi cha Polisi Jamii, na hapa tunakutana ili kutazama mambo mbalimbali ambayo ama mada husika ambayo inakuwepo katika wiki husika, lakini kikubwa ni ufafanuzi tu wa mambo mbalimbali ya kisheria na jinsi yanavyokuwa. Na kipindi hiki ni cha kwako mtazamaji, una nafasi kubwa sana ya kushiriki kwa sababu kipindi hiki kimeanzishwa mahususi ili kusudi kukupatia nafasi wewe mwananchi, kama kuna unatatizwa na kitu chochote kisheria na pengine unahitaji ushauri wowote, basi kipindi hiki ni cha kwako. Unasikiliza kulingana na mada husika, nini ambacho tunakuwa tukizungumza, na kisha unachangia na pengine hata kutoa maoni yako. Sasa basi, mara zote tunakuwa na maafisa wa polisi katika kipindi hiki, na hii leo ninaye Afande Barnabas Mwakalukwa. Huyu ni kamanda wa operesheni mkoa na tunaye hapa studioni. Karibu sana Afande Mwakalukwa.
Asante, nashukuru sana sana sana.
Na hapana shaka mtazamaji, si mara ya kwanza kuwa naye hapa, na huyu ni mtu muhimu sana kwetu kwa sababu ana watoto wa mjini wanasema ana nondo nyingi. Tunapata nondo nyingi sana kutoka kwake.
Asante.
Sasa mtazamaji, hii leo tutakuwa tukizungumzia masuala mazima ya vitendo vya kikatili kwa wanandoa. Vitendo vya kikatili kwa wanandoa, hasa katika mkoa wetu wa Mwanza hapa kidogo kumekuwa na kama wingu jeusi hivi kwa siku za hivi karibuni, taarifa za kuuana, kupigana na kuleta madhara kwa wanandoa kwa kweli imekuwa ni matukio mengi yamekuwa yakijitokeza hapa. Sasa ninaye Afande Mwakalukwa hapa, tutazungumza pamoja. Nachosema, naomba uniazime macho yako na masikio kwa takriban dakika 55 hivi za kipindi hiki. Mimi naitwa Edmond Ruta, nitakaye kuongozea kipindi hiki. Karibu. Moja kwa moja nafikiri tuanze kipindi chetu Afande Mwakalukwa.
Ndio.
Naam, siku za hivi karibuni jeshi la polisi limekuwa likitoa taarifa kwamba kuna mauaji yametokea kwa sababu ya watu wanandoa au wivu wa kimapenzi.
Ndio.
Labda wengine sio wanandoa lakini ni wapenzi. Hii inasababishwa na nini labda kwanza?
Labda kwanza tunapoongea kwamba vitendo vya kikatili kwa wanandoa inamaanisha kwamba ni watu ambao wanaishi pamoja kama mume na mke, yaani wanandoa. Itakuwa ni ndoa ya Kiislamu, ndoa ya Kikristo, labda ndoa ya kiserikali. Kwa hiyo hao wameamua kuishi kwa pamoja. Kwa hiyo sasa wanapokuwa wanaishi kwa pamoja, kunaweza kuwa na sababu sasa zinazopelekea kwamba unatokea ukatili kati yao, na hatimaye wakati mwingine wengine wanapata majeruhi kutokana na ugomvi, kuvamiana. Lakini tuangalie chanzo chake ni nini. Ukiangalia ni kwamba hawa watu wanakuwa na mahusiano mazuri. Sasa inapogeuka kuwa mahusiano kuwepo mabaya, kwa nini kunakuwa na mahusiano mabaya? Wakati mwingine ni utamaduni wa jamii fulani kwamba anaweza kuwa na mfumo unaitwa mfumo dume, yaani kila kitu maamuzi ni yeye, mwanamke anakuwa hana sauti. Lakini kingine inatokea tu kwamba mtu mwingine kutoaminiana katika ndoa. Mwanzoni walikuwa wanaelewana vizuri sana. Sasa kadiri wanavyoendelea kukaa wanaanza kutokuaminiana. Sasa katika kutoaminiana ndio pale inakuja swala la wivu wa mapenzi.
Mapenzi, ndio.
Yaani sasa mapenzi yamepungua. Sasa kuna msemo wa watu,
Au yameongezeka.
yakiongezeka ni bora zaidi, maana hutafanya madhara. Lakini anapopungua mwingine anaanza kutoka nje ya ndoa. Wengine wanaita mchepuko.
Ndio.
Mwingine anaita ana nyumba ndogo. Kuna namna nyingine yote. Sasa kutokana na hayo mahusiano mabaya, sasa kwa kutoaminiana kunasababisha sasa kutokea mgogoro katika ndoa hiyo. Sasa migogoro hiyo inaweza ikaongezeka. Wengine wanataka kuachana. Anasema amechoka, amevumilia kwa muda mrefu. Lakini mwingine anang'ang'ania bado, anazidi kumpenda. Lakini wakati huo hautoki.
Kwamba wewe utoki bwana, hata kama
Na wakati mwingine wanaweza katengana. Sasa wakati wametengana wanaanza kugombaniana mali. Unaona? Sasa inahama ule kwanza nilivyosema ile kutoaminiana katika ndoa. Mwingine katoka nje ya ndoa. Yaani wanakwenda kinyume Na maagano waliotoa mbele ya kanisani kwa shehe, msikitini, pale kwa mkuu wa wilaya, mkuu.
Kanisani kwa shehe, kwa mkuu wa wilaya.
Unaona? Sasa inapokwenda hivyo mle ndani ya mkaliki.
Sasa nyinyi mnaingia vipi hapo hasa?
Aha.
Katika hili mnaingia vipi?
Sisi tunapoingia, kwa kuwa sisi tunahusika moja kwa moja kulinda maisha ya watu na mali zao. Kwa hiyo pale tunapoangalia mambo, ukiangalia yale makosa ya jinai yanajitokeza kwenye migogoro hiyo. Yanajitokeza namna gani? Watu wanagombana, wakigombana wanapigana, kuna kujeruhiana, kuna kunyang'anyana mali, kuna kuibiana mali. Sasa moja kwa moja polisi tunaingia. Na wakati mwingine imetokea, wakati mwingine wanasababisha mauaji. Na wakati mwingine anaamua kujinyonga. Unaona? Kwa hiyo sasa hapo inakuwa sasa ni kazi yetu sisi polisi kuhakikisha kwamba tuzuie hiyo. Tukishindwa kuzuia tunaanza kupambana nalo. Kupambana nao ni kuanza kuwatafuta wale watuhumiwa waliosababisha labda kumjeruhi mwanandoa mwenzie, au wakati mwingine kumjeruhi mtu ambaye anatembea na mkewe, au kumjeruhi mtu ambaye anatembea na mumewe. Unaona? Na wakati mwingine pia inatokea katika huo uhusiano mbaya na kupelekea kwa ugomvi huo, unapelekea labda anaweza kauawa mke, anaweza kauawa mume, anaweza kauawa mwanamke anayetembea na mumewe, lakini anaweza kauawa mumewe. Na wakati mwingine inatokea vice versa, mtu anatembea na mke wa mtu lakini bado anakwenda kumuua mumewe ili aweze kufaidi zaidi yule mkewe akiwa yupo yule mumewe. Kwa hiyo kama vitendo kama hivyo ni vingi, lakini kuna mambo mengine inakuwa tu ni migogoro ya urithi wa mali. Mengine unaona kwamba labda mtoto wa kike walikuwa na mali huko, hii mali yangu bwana imetoka nyumbani. Kwa hiyo unakuta kama hiyo. Mwingine anaweza kuwa mwanamke sasa hivi kutokana na hali ilivyo sasa hivi, ile mtindo wa kusema eti wanawake wakiwezeshwa ndio wanaweza. Siku hizi wanaweza wenyewe. Inatokea tu na elimu yake, amesoma vizuri, biashara zake, na wakati mwingine hata tunapoongea ajira na kazi lazima tuelewe. Kuna mwingine hata hajaajiriwa lakini ana kazi yake, ni mbunifu. Ana saluni yake, ana biashara zake. Anatokea mwanamke kuwa na pesa sana. Sasa akitokea na pesa sana, mwanaume pia anaweza akaona kwamba wale wanaofanya biashara nao, maana sasa biashara haichagui ufanye biashara na mwanaume mwenzio au na mwanamke mwenzio, haichagui. Sasa ataingia wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo hiyo nayo inapelekea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba migogoro mwingine sasa hivi wanawake wanaweza kumiliki ardhi, mashamba. Mwanamke leo anatoka kwenye familia anapewa ile asilimia ya mashamba ya wazazi wake. Sasa kule wanaanza kugombana.
Lakini afande, mimi nikirudi hapo kwenye kuweza, wao wanaweza bila kuwezeshwa ni sawa.
Ndio.
Wapo wanawake ambao wana uwezo mzuri tu kwa sasa, lakini huoni kwamba hizi kesi za kimapenzi zinawaweka katika wakati mgumu kuziamua wakati mwingine, kwa sababu wakati mwingine mwanamke anapopata akaona ana kipato zaidi, pengine anaweza akawa na kauli za kuuzi, na kama kuna kauli za kuuzi dhidi ya mwanandoa wake mwingine, ina maana mtu anaweza kaona na pengine labda hawa wanandoa, labda mume kuna kipindi alikuwa yuko juu, lakini sasa ameshuka kidogo na mama amepanda juu. Huoni kwamba pengine hii itawapa wakati mgumu sana kimaamuzi?
Labda ndio niseme, nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Ndio maana kwamba kutokana na hayo ndio yanapelekea kuwa na mahusiano mabaya ya ndoa, kwa sababu wakati mwingine ni kipato.
Mm.
Mwingine ana kipato kikubwa, lakini ukumbuke wale wameapa wataishi katika shida na raha. Alafu pili, sioni sababu ambayo inaweza kufanya wewe kwamba nani awe na sauti zaidi. Maana unaonesha hapa wewe umeonekana kabisa kwamba mwanaume labda ndio anatakiwa na sauti zaidi katika mali. Hapana, ni makubaliano kati ya wanandoa. Unaweza kukuta kwamba baba hana kazi. Tunaposema hana kazi, wengi tunafikiria kwamba hana ajira, ndio maana tunasema hana kazi. Lakini kazi mtu anaweza kuwa nayo. Sasa kama hana ajira, inamaanisha kipato ni kidogo. Sasa labda unaweza kuwa mchango wake katika ile familia ni mdogo. Sasa inaweza katokea mama kawa amekosa yale maadili mema.
Yeah.
Ndio maana nasema labda sababu zingine kutokana na mila na desturi. Mila na desturi ilivyo. Na ukiangalia hata kwenye taasisi za kidini ukisoma sehemu nyingine wanasema kwamba mume ni kichwa, umsikilize. Sasa inawezekana sasa pamoja kwamba wewe ni kichwa, lakini mwenye mchango mkubwa katika ile ndoa ni mwanamke.
Ni mama.
Sasa atakuelekeza kufanya, utaona kama nakudharau. Ndio hapo sasa magomvi yanatokea. Sasa kinachotakiwa ni watu tujitahidi kupata ushauri nasaha, kusikiliza neno la Mungu, na viongozi wa taasisi za kidini Waangalie sasa hivi maisha yakoje. Hata ile tafsiri ya neno la Mungu, maana interpretation of the word of God. Yaani lazima tuelewe kwamba kwa kipindi fulani watu wenye utamaduni fulani walikuwa wanaenda hivi, lakini kwa sasa hivi utamaduni unabadilika.
Umebadilika kulingana na mazingira,
Yani culture can be changed. Yani utamaduni unaweza kubadilika kulingana na wakati uliopo sasa hivi. Leo hii huwezi kumwambia eti mtoto wa kike asisome shule asubiri kuolewa. Leo hii huwezi kusema mtoto wa kike hawezi kumiliki ardhi, mtoto wa kike hawezi kuwa na gari.
kumiliki ardhi,
Kwa hiyo leo hii mwanamke aliyeolewa anaweza kuwa yeye ndo ana usafiri, anampitia mmewe, anamwambia wai wewe, tunataka kuwahi kazini. Sasa hiyo isimchanganye.
lakini sio kwa amri.
Sio iko hivi, yeye anataka kuwahi kazini na yeye ndo ana drive na hiyo ndio gari yake. Kuna ubaya gani kwambia tuwahi kazini? Anakwambia, lakini anaweza kaongea kwenye soft language, lakini kwa vile ametamka mwanamke, mtazamo wako wewe na watu wengine ikawa ni shida. Na nimeona kuna clip moja inatembea, msikilize. Kuna clip moja inatembea, anaonekana mwanamke anamnyanyasa mwanaume. Watu wengi wamemsaidia yule mwanamke, lakini alipoonekana ananyanyaswa wa kiume, wanaume nao tena kwenda kumpiga yule mwanaume. Kwa hiyo sasa huo utamaduni sasa ndio tuubadilishe. Kwa hiyo hata sisi tukibadilisha utamaduni huu itakuwa haina shida. Na
Lakini afande, amri kwa mwanaume kwa mwanamke kama ilivyo baba kichwa kwenye nyumba ni sahihi, lakini amri kwa mwanamke kwa mwanaume kidogo haijakaa vizuri.
Sasa ndio hiyo, sasa ndio maana sasa nini? Sasa twende na wakati. Yaani tukubali mabadiliko yaliyopo sasa hivi.
Naam.
Kwa sababu gani? Hata kwenye nyumba utajua nani ana kipato na nani hana kipato.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hata utaratibu labda hata wa kiuchumi, anaweza kuwa mama anajua sana na uchumi. Kwa hiyo atakapokuwa anakuelekeza, anaweza kuelekeza kwa lugha ya chini kabisa. Lakini kwa vile tumezoea na mfumo dume, kwa haiwezekani.
Mfumo dume.
Kwa hiyo sasa hapo ndio tunatakiwa wataalamu, watu wa saikolojia, wa sosiolojia, wachumi, waelimishe. Tuitishe hata semina za wanandoa. Naomba taasisi za kidini waitishe semina. Kazini tuitishe semina. Kusudi tuseme leo hii mama au mwanamke sio kwamba ni homemaker. Sio mama anaweza kabaki nyumbani. Sio vibaya leo hii ukabaki wewe nyumbani unalea watoto, mama ameajiriwa mahali. Na wakati mwingine hata kama ana kiwanda yeye ni managing director, ukubali kwamba mke wangu ndiyo manager mtendaji wa kampuni yetu. Tukifika hapo haya yanaonekana kutokea. Na wakati mwingine wanaume wanaona wivu tu baada ya kuona huyu mama ni mkurugenzi mtendaji, ana kampuni yake, anatoa amri, anawaelekeza watu, muda mwingi anakuwa kwenye vikao. Akiwa kwenye vikao na wafanyabiashara wenzake, mtu anaingia wivu, anaanza kusema kwamba mke wangu anatembea na watu fulani.
Hataki kuona simu za marafiki zake wa kiume.
Na yote hiyo ndio tunasema nini kifanyike, labda
Maana rafiki wa kiume tafsiri si lazima awe yes.
utembee naye. Naweza kuwa na rafiki yangu mimi wa kike, hatuna mawasiliano ya kimapenzi, na akawa ni msaada mkubwa sana pale ninapofanya kazi.
Yeah.
Wapo wanawake, ukimweka yeye ni meneja masoko, biashara ukosi.
Yeah.
Sasa leo hii unaniona tumeenda kwenye kikao, tunaenda naye China, mtazamo utakaoonekana wameenda na mkewe wa pili, nyumba ndogo. Sasa akirudi na wapambe wakiongeza maneno, ndio yale yanayotokea sasa.
Na mitandao ya kijamii sasa umeposti
Ukiongezea sasa. Sasa mimi kwa mtazamo wangu kama jeshi la polisi, sisi yale matatizo ya kindoa yakiangukia kwenye kosa la jinai, tuna haki ya kuhakikisha kwamba anakamatwa yule aliyemuua mkewe au yule aliyemuua mumewe, hata yule aliyesababisha kufanya hivyo.
kama yeah.
Na tuwaambie wananchi, kwa mfano mambo ya kimitandao, ile kupenda kupekua pekua simu za mwenzio kunakuletea matatizo. Kwanza ile ni privacy. Yaani nasema hivi, yaani ile simu yangu mimi haitakiwi iangaliwe na mtu mwingine, mle kuna mambo yangu.
Yeah.
Na nisikie, ndoa nzuri ni ile ambayo kwamba hakuna kupekua pekua simu. Hata sheria inasema, maana ile ni privacy. Sasa hiyo sasa ndio elimu itolewe.
Lakini nini kinasababisha mpaka mwenzako apekue simu? Kwa sababu
Kuto aminiana, nimesema chanzo kingine ni kwamba
lakini kutoaminiana kunaendana sambamba na mienendo ya mtu pengine.
ndio nimesema maadili. Maadili.
Na wakati mwingine nilikuwa nasema hivi, hata ikiwezekana vijana wapewe elimu rika kabla hawajaingia kwenye ndoa. Kwamba bwana, unaingia kwenye ndoa, tegemea haya na haya na haya na haya, na ukiyapata haya ufanye nini? Haya matatizo yatapungua. Leo hii unamua mwenzako, unabaki na watoto. Unafikiri atakayekuja kuolewa mara ya pili atakutunzia watoto? Hawezi. Kwa hiyo cha msingi sasa, taasisi za kidini, wanaharakati, vyombo vya ulinzi na usalama, asasi za kiraia zifanye kazi kutoa elimu kwa wanandoa, kupunguza madhara yanayotokea sasa hivi ya wanandoa kuuana, kusababisha majeraha. Lakini ukiangalia sababu ndogo, kutoaminiana, ile mikataba waliowekeana kwamba wewe umechukua mkataba wa hii dini ya Kristo, umekwenda pale umeapa kuwa na mke mmoja tu, umeenda taasisi hizi za kidini wanaruhusu kuwa mpaka wake wanne, lakini hawakuambii utoke tena nje.
Kuaminiana.
Unaona? Halafu umeenda hata huko kwa mkuu wa wilaya umeapa kwamba mimi ndoa yangu itakuwa ya mke mmoja. Sasa hizi nyumba ndogo zinatoka wapi? Kwani kuna nyumba kubwa na ndogo? Si nyumba zote ni kubwa tu, na kama ni ndogo si ndogo tu. Kwa hiyo mwingine anasema mimi na kidumu changu. Unaona?
Wengine na mafiga matatu.
Wengine na mafiga. Kwa hiyo mimi naamini tukijiweka sawa tutapunguza.
Na mtazamaji wa BTV, kama kwanza ndio unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Polisi Jamii na niko naye hapa Afande Mwakalukwa. Huyu ni kamanda wa operesheni mkoa wa Mwanza, na mimi naitwa Edmond Ruta, na hii leo tunajadili hapa kukithiri kwa vitendo vya kikatili kwa wanandoa, na wanaweza wakawa si wanandoa pekee, lakini hata wapenzi pia, kwa sababu hivi karibuni kumekuwa na wingu zito kidogo, hasa katika mkoa wetu wa Mwanza kutokana na vitendo ambavyo vinatokea vya mauaji na mengine ya kutisha kabisa dhidi ya wanandoa. Lakini hii yote inaonekana kitu kikubwa kinachokaa hapa ni wivu wa kimapenzi. Sasa tuko naye hapa Afande Mwakalukwa, tunajaribu kutazama na pia kutoa ushauri pia kwamba pengine nini kifanyike ili kuweza kuona basi mambo haya yanakuwa yanapungua kwa kiasi kikubwa na pengine kutokomea kabisa. Manake wao kama polisi wanaingia moja kwa moja kwa sababu unapoua tayari ni kosa la jinai.
Tayari ni kosa la jinai. Haijalishi kwamba ni mwanandoa au sio mwanandoa.
Naam. Labda niulize kitu kimoja. Hawa baadhi yao wengine mnawatia nguvuni, na mnapowatia nguvuni huwa mnajaribu labda pengine kwanza kuwapa haki ya kupimwa na kuona akili zao ziko vipi, labda pengine.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza umesema kwamba sasa hivi mkoa wa Mwanza kumetokea ongezeko la taarifa za mauaji.
Yeah.
Labda nikwambie, unasikia kwamba kuna ongezeko, ujue kwamba kuna uelewa wa kuripoti taarifa hizo. Na ukumbuke kwamba sasa hivi kuna vyombo vya habari. Kwa hiyo hata wanandoa kwenye ngazi za familia kabisa, wakipata taarifa kwamba fulani amefanyiwa hivyo, wanamwambia aende akaripoti polisi kwenye deski la ukatili wa jinsia.
Nikaripoti
Zamani walikuwa wanaweza kumaliza huko huko.
wenyewe.
Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba uelewa uliotolewa sasa kwa wananchi wanaoishi kwenye jiji la Mwanza na wilaya zake umekuwa ni mkubwa, sio kama huko awali. Programu za polisi jamii zimeeleza waziwazi kwamba kama mtu amemua mkewe, wachukulie kwamba hilo ni kosa la jinai, wasimalizane huko mtaani. Kwa hiyo hii elimu iliyotolewa ndio imeibua kwamba Mwanza kuna hivi. Zamani vitu kama hivi vilikuwa haviripotiwi. Mwingine kama ulivyokuwa unaniuliza kwamba inakuweje tena wanandoa wameoana hapo tena mnakamata, mpaka unaniuliza kwamba akapimwe. Apimwe nini? Hakuna sababu ya kupimwa.
Nitarejea hapo, nitarejea hapo.
Kwa sababu gani?
Naomba nipate mapumziko mafupi kwa ajili ya wadhamini wa kipindi hiyo, kampuni ya Dahua, na niombe mapumziko mafupi tu tafadhali, kisha turejee hapa studio tafadhali.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Unalia? Acha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Ni kamera za Dahua ambazo ni full HD, usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.
Naam, asante. Tumerejea tena na kama kwanza ndio nafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Polisi Jamii na ninaye hapa Afande Mwakarukwa. Tunajadili hapa, tunaangalia vitendo vya kikatili kwa wanandoa ambavyo kwa sasa vinaonekana kukithiri. Naam, tuliishia pale kwamba hawa watu sasa wakati mwingine wanataka kupata nafasi ya labda wanapokuja kwenu mnawachukulia moja kwa moja hatua tu kama inavyotakiwa au?
Yaani nikwambie mtazamaji na pia mwendesha mtangazaji wa kipindi, kosa la jinai limetendeka.
Naam, naam.
Haijalishi kwamba ni kwa kuwa ni wanandoa, kwa hiyo watakuwa treated tofauti, yani watachukuliwa tofauti.
Naam.
Kosa la jinai, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA inaeleza ni namna gani ukamate ufanye.
Naam.
Alafu kanuni ya adhabu inaeleza kwamba mauaji ni nini, kujeruhi ni nini. Swala sasa ambalo labda anaweza kuchanganua wakati tunafanya uchambuzi, tutajua kwamba hawa waliooana ni wanandoa, hawa waliooana walikuwa wana marafiki, ni wapenzi. Hiyo inatusaidia sisi, na hiyo inatusaidia katika sasa kutoa elimu kwamba sasa hivi kipindi hiki, wakati mwingine inaweza kuwa ni vipindi, labda vipindi vya Christmas, vipindi vya mwaka mpya, vipindi ambavyo labda sasa ndio vile tunadaiana pesa na akina mama, ada za shule, migogoro. Sasa hapo tunaweza takushauri sasa kwamba jamani, watu wa taasisi za kidini mwanze kuhubiri kwenye majengo ya makanisa na misikiti kwamba watu waimarishe upendo zaidi, kwa maana sasa kumekithiri na ni migogoro tu. Kwa hiyo cha msingi ambacho watazamaji wajue ni kwamba kunakuwa na sababu ya kutokea kwa hayo mambo.
Naam.
Wakati mwingine kipindi ambacho wanafunzi wanahitaji pesa, kipindi hicho mama anahitaji kwenda fani kwa ajili ya Christmas. Sasa hiyo ugomvi huo ndio unapelekea hivyo. Sasa inabidi sasa elimu itolewe kwa kupitia vyombo vya habari kama nyie.
Nyinyi mna
Tunalo dawati la jinsia na ukatili wa watoto na wanawake.
dawati la jinsia na watoto. Naam.
Kwa hiyo hilo sasa linapita nyumba kwa nyumba. Kwa upande wa program za polisi jamii, dawati hilo linapita nyumba kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Na sio hivyo tu, linaitisha mikutano. Na sio hivyo tu, wanashirikiana na asasi za kiraia na pia na taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali kuhakikisha kwamba tunaunganisha ndoa. Na watu ukiangalia kwenye misaafu nasema mnapooana mnakuwa mwili mmoja. Sasa mwili mmoja tena unaanza kuujeuri. Je, inawezekana kweli naweza kukata mkono? Mkono wangu mimi mwenyewe? Na wakati tunasema sisi tunakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ni watu tuelewe umuhimu wa kuhubiri upendo.
Lakini binadamu huumbwa na hasira na pengine inafikia wakati kama hivyo unavyosema kwamba sasa mwenzako amekurofisha, sasa basi umepanda hasira, pengine amekujibu tofauti na kwa kuchukulia kama unavyosema, sawa, haturasimishi mfumo dume, lakini ndio kama hivyo basi imetokea mtu imekuwa ni hasira, hamna nafasi yoyote ya kumsikiliza mtu huyu kwa katika mazingira yaliyotokea.
Labda nikwambie kitu kimoja. Labda nikwambie kitu kimoja. Yeye kamua mkewe. Utamsikiliza nini? Kafanya kosa. Yule mwanamke ni binadamu kama yeye. Kaua. Sasa tutaangalia vipengele na sheria inasemaje kwa mtu aliyefanya kosa la mauaji. Vipengele vikitimia, upelelezi umekamilika, tumempata, anapelekwa mahakamani.
Mtazamaji, tuma ujumbe mfupi wa maneno kupitia nambari ya simu ambayo itaonekana kwenye skrini yako hapo. Namba ndio hiyo inaonekana katika runinga yako chini kabisa hapo, 0622 500 170, 0622 500 170. Ukituma ujumbe mfupi wa maneno hapa utatueleza umeelewa nini na pengine mchango wako ni nini, na pengine unaweza ukawa na chochote ambacho unatueleza kuhusiana na mada hii ya leo. Naam, sasa katika mauaji haya ambayo yametokea, yapo mengine ambayo silaha za moto zimetumika kama bunduki, na nyinyi ndio mnaotoa mnatoa hii.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kosa linapotendeka lolote, sisi kazi yetu ya polisi ni kuangalia mbinu iliyotumika kufanikisha kufanya kosa. Kama silaha imetumika, tunataka tujifunze silaha gani. Mtu anaweza kawa mjeruhi kwa panga, mtu mwingine amekuwa mjeruhi kwa silaha. Na je, hiyo silaha ameipataje?
Ndio tunaangalia utaratibu alivyoipata silaha. Kama ni silaha ambayo labda imepatikana kwa njia isiyo halali, kuna taratibu za kuhakikisha kwamba je, silaha imetoka sehemu gani, na kama labda ametumia silaha ambayo labda alikuwa anamiliki kihalali, pia tuna utaratibu wetu wa kuangalia kwamba huyu mtu ametumia silaha hii.
Mm.
Lakini ukumbuke kosa ambalo litakuwa ni kubwa, nafikiri itakuwa ni ile, kwa mfano kama ameua, kosa ni kubwa la mauaji kuliko kusema kwamba matumizi mabaya ya silaha.
Mm.
Kwa hiyo hebu angalia, ila sasa tunajipima sasa kwamba je, hizi silaha zinakuwa mikononi mwa watu sahihi? Na sasa inatupa changamoto kwamba tuangalie nini kuhusu matumizi ya silaha hizi za kiraia.
Mm.
Lakini wakati mwingine kama silaha imetumika ambayo si labda ya kiraia, nayo tutaangalia, tutajipanga silaha ambazo ni za labda za majeshi yetu ya ulinzi na usalama, au silaha ambazo zinatoka mpakani wapi.
Mm.
Kwa hiyo inatusaidia sisi kwamba ni namna gani tujipange namna ya kudhibiti
Matumizi haya.
matumizi ya silaha, na pia kudhibiti silaha ambazo ziko nje kwa wananchi isivyo halali. Tuchukue hatua, tuendeshe operation. Kwa hiyo inatusaidia. Kwa hiyo unaposema kwamba tunaposikia kwamba silaha imetumika, silaha gani? Panga, kisu, silaha ya moto.
Silaha ya moto kama hivyo tunavyotumia risasi.
Silaha ya moto je, ni ile ambayo imesajiliwa kihalali au labda imesajiliwa kihalali, matumizi yamekuwa sio halali? Kwa sababu tusiende haraka haraka tu. Kuna mtu anamiliki silaha kihalali. Kwa mfano sasa hivi makampuni ya ulinzi yanamiliki silaha.
Mm.
Labda anaweza kama mtoka lindoni, kama nilivyosema kwamba wivu wa mapenzi, kapata taarifa kwamba mke anatoka.
Mm.
Sasa je, elimu imetolewa kwamba jamani, ukipewa silaha unatakiwa kutoka nini? Wanaweka namna gani? Ndio ni swala pana, lakini sisi tumejipanga vizuri jeshi la polisi. Na jeshi la polisi linatumia uchambuzi, taarifa zinazopatikana ili kujipanga kupunguza madhara yanayotokana na matumizi mabaya ya silaha na kujipanga ili kuweze kudhibiti vitendo hivi.
Mm.
Kwa hiyo hizi taarifa hata kama zinatokea kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari kama ulivyosema, hiyo ni nzuri kwa sababu tunafanya uchambuzi wa kupitia kwenye vyombo vya magazeti. Kwa hiyo nyewe mnatusaidia. Yaani tunafanya research na pia tunapokea maoni ya wananchi kwamba sasa imeonekana hivi. Kwa hiyo na sisi tunajipanga ili tuweze kudhibiti kuzagaa kwa silaha ovyo ovyo au holela, au kuangalia kwamba je, tuna utaratibu gani kwa mtu tuliyemkabidhi silaha, tumwanze kufanya kukagua. Je, matumizi anafanya nini? Je, ni nani anastahili kubaki na silaha aliyopewa kihalali, amesajiliwa kihalali, ni yupi? Kwa mfano, anayetumia vibaya silaha, matumizi mabovu, sisi jeshi la polisi kuna utaratibu wa kumnyang'anya ile leseni ya kuwa na silaha.
Kwani kipimo cha kumamini mtu na kumkabidhi silaha kwa ajili ya kujilinda ulinzi wake kwa
Upo utaratibu ambao ni mzuri kabisa, ambao ni wa kisheria na ambao umepitishwa na bunge letu. Kwa hiyo hilo hatuna tatizo. Tatizo ni kwamba nini? Ni mtu binafsi, tunasema personalities.
watu wanaangaliwa mpaka chini huko ngazi ya chini.
Tunaangalia, tunaaminiana, tunaanzia kwenye ngazi ya kata, ya wilaya, ya mkoa. Kwa hiyo tuko makini, ila tabia ya mtu mmoja mmoja, sasa hiyo ndio inabidi tujipange. Na huwa nasema kila siku mimi kwamba huwezi kujipima kama matukio hayatokei. Yakitokea matukio ndio tunajipima. Matukio mangapi kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi? Ni watu gani ambao wameshindwa, wenye umri gani? Yaani unaona, unafanya kidogo uchambuzi kidogo, analysis kidogo.
Lakini Afande Mwakalukwa, siku za hivi karibuni, pamoja na matumizi yasiyo sahihi ya hizi silaha za moto, lakini pia si kwa wanandoa tu kama tunavyozungumzia hapa, lakini hata barabarani wapi, siku hizi imekuwa kama mtindo fulani hivi, watu wakikorofishana kidogo, kwa sababu anacho wenyewe wanaita cha moto, anatoa anamtishia au anaonyesha onyesha, yani kumekuwa kuna hali fulani ya kuonyesha kwamba ili sijui kutisha watu.
Ndio. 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 Ndio, akamtolea. Ndio.
Sasa swali langu la msingi, unasema tuna utaratibu mzuri sana wa kupeana hizi silaha kuanzia ngazi ya chini kata.
Ndio. Kwa ajili ya kujilinda binafsi, kulinda familia yako, kulinda mifugo, kulinda wanyama. Sasa je, wewe unaitumia kwa hiyo uliopangia?
Swali langu la msingi lilikuwa linakuja kwamba hii ngazi ya chini natumai kabisa ngazi ya chini kama ni ya mtaa au ni ya kata, wanamfahamu kabisa mtu anayekwenda kumuidhinishia kupata silaha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa inaweza ikawa kwenu nyinyi labda tukakulaumuni kwamba fulani hakupaswa kabisa kupata silaha hii, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwamba hii hata hiyo hakuona. Lakini nafikiri kuna haja ya kwenda chini kule, kwa sababu una wengi wanaomiliki silaha ni watu ambao wana uwezo kidogo kipesa.
Ndio.
Kwa hiyo wana uwezo wa kupitisha pitisha chochote huku chini akajikuta tayari ana silaha.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Unaposema kupitishia chini, unajua mimi naongea kila siku kwamba watu wengi sana wanapenda kulaumu polisi kwamba polisi wanajihusisha na rushwa au mmomonyoko wa maadili.
Mm. Mm. Mm.
Mimi naweza kusema hii ni mtambuka.
Mm. Ndio.
Alafu huwa anaongea wakati mwingine anasema ni tabia ya mtu, personality. Lakini kama una taarifa wewe mwananchi, kama tunapokuja kwenye redio au kwenye vipindi vya televisheni au kwenye mikutano tunaokwenda, kuna njia mbili ya kutoa taarifa ya kuhusu jambo lolote linalohusiana na uhalifu.
Ndio.
Ipo njia ya wazi, unasema kabisa yule hafai au ni mwizi na niko tayari kutolea ushahidi, nimemuona akifanya hivi na hivi, unakwenda mpaka mahakamani unatoa ushahidi. Lakini kuna taarifa nyingine unaweza kutoa kwa siri kwamba kwenye mtaa wetu kuna mtu mmoja anatumia vibaya, amemilikishwa silaha lakini anaonyesha onyesha ovyo ovyo, tutakulinda. Kwa hiyo itakuwa imekusaidia wewe. Ndio maana nasema kikatiba kila mwananchi ni mlinzi wa nchi yake. Kikatiba kila mtu ana haki ya kulinda mali ya umma. Kikatiba kila mtu ana haki ya kulinda maisha ya mtu mwingine. Kikatiba kila mtu ana haki ya fani ya kulinda maisha yake na ya mtu mwingine. Ndio hapo ambapo mtu akiwa anatoa sababu zake za kwamba mimi nataka kulinda maisha yangu dhidi ya kitu fulani, nataka kulinda wanyama wangu wasiibiwe, nataka kulinda mashamba yangu. Kwa hatuwezi kusema tu tukatae kwa sababu ya tabia ya mtu mmoja ambaye anasema nakutolea cha moto. Sasa yule anasema nakutolea cha moto, kwa kupitia elimu hii sasa tunawaambia wananchi toeni taarifa ili kusudi wale ambao wameshindwa kumiliki au wameshindwa kufuata masharti ya kumiliki silaha tuwajue.
Wajue.
Tukiwajua tuchukue hatua ili kusudi ile tatizo lisitokee. Na hawa wanapofanya vile, madhara sio kwa jamii tu, hata kwao pia. You know?
Inaleta madhara.
Kwa hiyo tuiombe jamii kwamba tusaidiane. Polisi pekee yetu hatuwezi. Na wakati mwingine taarifa,
Afande, swala la kupima akili naona bado watu wanalizungumza hapa. Kuna huyu bwana kuandika, jina lake ni nani na anatokea wapi, lakini anasema kwa nini wasiwe wanapima akili ndio wampe silaha. Naona naye anazungumzia swala la kumkabidhi mtu silaha. Huwa mna sijui vipimo au mna nini? Ni zile karatasi tu kwamba
sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Unajua anaweza kama ameuliza swali, ameuliza swali ambalo ni zuri na anaiomba jamii kwamba mtu mwenye matatizo ya akili asimiliki silaha, na sheria imesema hivyo.
Ndio.
Sasa upimaji kwamba huyu ana tatizo hili, taarifa zikipatikana kwamba huyu ana tatizo hili, atapimwa, alafu ataambiwa kwamba wewe unakatazwa kumiliki silaha. Lakini ukumbuke mambo ya ugonjwa wa akili, mtu sio kwamba anazaliwa, anaweza kukuta kwamba hata baadaye akawa na ugonjwa wa akili. Unaona? Sasa kwa kuwa amepata, ndio pale tunawashauri wananchi kwamba nini, mkijua mtupe taarifa ili kusudi sasa huyu leseni ya kumiliki silaha iondoke. Na huo mchango ni mzuri kwa mwananchi, kwa anatukumbusha sisi kwamba tunapopata taarifa hizo tuzifanyie kazi, na ikiwezekana wazipeleke kule kule ngazi ya chini, zipande zipande, huyu mtu atanyang'anywa. Na hatutapenda mtu ambaye labda ameharibikiwa akili ukubwani, ana miaka labda 40 ngapi, mwanzoni alikuwa na akili nzuri. Magonjwa ni kila mtu anampata, hata yeye aliyeuliza anaweza kupata ugonjwa wa akili. Unaona? Kwa hiyo ninachosema ni sisi tutoe elimu sasa kwamba wananchi tunapoona kwamba mwenzetu fulani anapata ugonjwa wa akili, tunaita ugonjwa. Maana mimi nasema binadamu wote tunaweza kupata chochote.
Ugonjwa, yeah.
Na huwa anaongea wakati mwingine kwamba Mungu ana ramani ya maisha yako. Leo unaongea kwamba mwenzangu fulani ana ugonjwa wa akili, lakini kesho wewe utakuwa na ugonjwa wa akili. Sasa ukimwona mtu ana ugonjwa wa akili, tujulishane. Kusudi lengo letu ni kulinda maisha ya watu na mali zao, pamoja na huyu ambaye hana akili, akili zimeisha. Sasa tunataka tumponye huyu, tumchukue ile silaha, maana anaweza kaua watoto wake au anaweza kajipiga risasi yeye mwenyewe, kwa maana ana ugonjwa wa akili. Tupe taarifa, wala ina shida wala.
Kwamba anatumia tofauti sana. Naam. Mtazamaji, na nikurejeshe tena studio kupata matangazo mafupi na kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu. Hii ni BTV.
Naam, tumerejea tena na ninaye Afande Mwakaruku hapa, bado nina mjadala naye ni mzito kweli kweli, kwa sababu tunayozungumzia hapa ni vitendo hivi vya kikatili ambavyo vimegubika katika mkoa wetu na nadhani hata mikoa mingine pia haya mambo yanatokea, lakini kwa kweli kwa siku hivi za hivi karibuni kwa mkoa wetu wa Mwanza kidogo kumekuwa kama kumetanda na wingu jeusi hivi. Mauaji yamekuwa na mengine ni kikatili kabisa kwa wapenzi, na wengine labda ni wanandoa. Naam, tumezungumza mengi na nafikiri sasa tuone msaada ni upi sasa mnajaribu kuwapa wananchi ili kuweza pengine kuepukana na kujaribu kuzuia, tuseme kuzuia kabla ya kutokea hili.
Ndio. Kwa hiyo labda tu niwaambie wananchi kwamba wananchi lazima tuseme ukweli kwamba sisi tutatoa elimu ya namna gani ya matumizi ya silaha ili isaidie mtu aweze kujilinda mwenyewe na kulinda familia.
Mmejipangaje labda? Yeah. Naam. Yeah.
Lakini pia tunawaambia ukweli kwamba sasa sisi tutasimamia sheria. Yule ambaye anakiuka sheria, masharti, tutamnyang'anya silaha. Na hii hatutanii, tutaendesha operesheni na misako kwa taarifa ambazo tutazipata za wale ambao wana matumizi mabaya ya silaha. Hiyo niwaambie kabisa wananchi kwamba hatuwezi tukupe silaha ziingie tena kwa wahalifu alafu zitende uhalifu. Kwa hiyo tutakuwa tunajiongezea matatizo kwa kile tulichokupa wewe kuamini kwa kupitia ngazi zetu za kamati za ulinzi na usalama kukupa silaha, alafu tena silaha iingie mikononi mwa wahalifu au itumike kihalifu na wewe mwenyewe kwa kukiuka masharti. Kwa mfano, matumizi mabaya ya kutumia silaha kutishia watoto, kumtishia mkeo,
Yanafanyika hayo.
tutafuatilia.
Yanafanyika hayo, watu mwingine ana
Sasa hiyo ulioniambia kwamba wanandoa wanaoana kwa silaha, kama mfano uliosema kwamba imetokea Mwanza, ni kwa sababu ni kwamba hatukupata taarifa nzuri. Tungepata taarifa kwa wananchi tungesimamia hiyo, tungeweza kuepusha kifo cha huyu. Kwa hiyo tunaomba wananchi watoe msaada kwa wale ambao wanatoa, kama ulivyosema, wanatoa ovyo ovyo, wanasema mguu wa kuku atoe, watupe msaada, watupe msaada, watupe taarifa, tutasimamie. Lakini pia tutawawezesha wananchi kwa polisi kufanya mazoezi ya kulenga shabaha ili waweze kuhimili kutumia silaha zile walizokabidhiwa kisheria, kusudi wasiweze kuporwa tena au kuelimishwa.
Hebu kidogo hapo, unamaanisha nini wao wafanye mazoezi ili wasiweze kuporwa?
Sasa umepewa bunduki, hujui namna ya kutumia, umenunua vizuri sana, ni silaha ya kiraia, hujui namna ya kutumia, hujui namna ya kutunza, mpaka inaangukia sehemu nyingine. Silaha ina namna ya kuitunza, sio mtu yote.
Kwamba wanakufuata, wanakuvamia, wanachukua silaha.
Ndio. Kwa hiyo tutatoa na tutatumia sehemu zetu ambazo tutaelimisha na itatusaidia sana kupunguza. Lakini kitu kingine nasema tutahamasisha sasa wananchi watoe taarifa kwa wale ambao wanatumia vibaya silaha ambazo miliki kisheria na ambazo labda watu wanamiliki sivyo kisheria, kusudi tuondokane na hili tatizo.
Yeah.
Lakini kitu kingine, tuko tayari sisi, tuna utayari wa kushughulikia matatizo ambayo umeyasema kwamba tutahakikisha kwamba nini, tutaangalia taarifa zetu ni makosa mangapi ambayo yametokana na wanandoa kwenye swala la mauaji, kujeruhi, alafu tujipange. Na tunapojipanga tunarudi tena kwa wananchi ngazi ya chini kabisa kwenye serikali za mitaa, kuendesha semina na mikutano, kupata taarifa sahihi za mambo yanayotokea sasa hivi kwenye maeneo yetu, ili tutoe elimu na ikiwezekana kufanya hata operation za kujua silaha zinazotumika ovyo ovyo, na hii itatusaidia sisi kulinda maisha yetu sisi, ya ndugu zetu na vijana wetu. Na kwa swala la matumizi ya silaha kama unavyosema, kama linatokea, mimi naweza kusema ni jambo ambalo sasa hivi nafikiri kwa sababu ya utandawazi. Mwingine anakuwa na silaha, anaona wanavyofanya huko, anatishia tishia, au ameona kwenye sinema, basi anakwenda kuigiza hata kwenye nini?
Anaona ufahari kutembea nayo na kuonyesha.
Sasa hayo ndio tutazungumzia na tunaambia wananchi kwamba sisi tuko tayari kushughulikia swala hili.
Aha. Na pengine dawati la jinsia sasa muundo wake jinsi lilivyo, linaonekana kwamba ni kikosi kazi kidogo kuweza kufikia malengo pengine
Tarajiwa.
yaliyotarajiwa. Mnawasaidia vipi hawa?
Tuseme lile dawati liko chini ya kitengo mama cha polisi jamii.
Oh, ndio.
Na watu wengi wanafikiria kwamba lile dawati peke yake ndio linafanya kazi hiyo.
Jeshi la polisi kwa kupitia dawati hilo, askari polisi wamefundishwa wengi sana namna ya kushughulikia masuala yanayohusu ukatili wa jinsia na watoto na wanawake.
Na wanawake
Lakini pia haijaishia hapo, nimekwenda kujikita ile elimu kupeleka mpaka kwenye ngazi ya kata.
ya kata
Kwa hiyo wale polisi kata wale wanaelewa ni namna gani ambapo wanaweza kupunguza madhara makubwa yanayotokana na makosa ya ukatili wa jinsia, watoto na wanawake. Kwa hiyo ukumbuke kwamba kazi tunayofanya sisi ndio mnaofanya kazi nyie. Peke yako huwezi, kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa, lakini lazima awepo mtu anayeshughulikia. Tunasema ile ni leading agent. Kwa hiyo ukija kituo cha polisi una tatizo la ukatili wa jinsia, watoto na wanawake, utakapofika pale chumba cha mashtaka, kwa vile wamepewa taarifa zile, wanayo elimu, wana skills, watakukaribisha vizuri na kupeleka kwenye dawati.
dawati.
Sasa usije ukafikiria kwamba wale hawana taaluma, ila ndio ile tunasema mgawanyiko wa kazi. Na ni imani yetu lile dawati lina wadau wengi wa kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo tunasema mmoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo usije ukafikiria ukimwona askari polisi ukafikiria hana elimu ya kushughulikia makosa ya jinsia, watoto na wanawake. They are well skilled na elimu inatolewa. Kwa hiyo sisi tunajiamini kwamba ile dawati tumelisapoti kwa nguvu zote. Jeshi la polisi kama taasisi au kama chombo cha dola kimewekeza katika eneo hilo na tuko vizuri sasa hivi. Ndio maana hata hizo taarifa tunazipata. Tusingekuwa na dawati hilo, kusingekuwa na elimu hiyo, tusingeweka kipaumbele. Leo hii tusingekuwa na mada tunayoongelea hapa, tungeanza kuongelea mada zingine. Lakini
Hili dawati liko vituo vyote vya polisi, hata police post zote zina.
ukisema hivyo nilipokuambia mgawanyiko, sidhani kama hata kule kwenye outpost wako askari wa field force. Ni mgawanyiko wa kazi. Unaona? Kwa hiyo usije ukategemea kwamba kila kitu kitakuwa mahali pote. Na ujue kabisa tunasema kila kitu ni vichache. Yaani scarcity of everything. Kama kuna uhaba wa kitu, lakini tuna namna ya kuhakikisha kwamba nini zile huduma zinawafikia. Kwa mfano hii elimu ni tosha. Leo hii nimeelimisha hapo kwamba tunayo desk. Kwa hiyo mwananchi anapata picha kwamba la, kumbe tunayo desk. Lakini pia nimeelimisha kwamba yule askari wa chumba cha mashtaka anayo elimu. Kwa hiyo utakapompelekea swala linalohusu ukatili wa kijinsia, watoto na wanawake, atakupokea, atafungua taarifa yako, atampa mtu ambaye amesomea ile taarifa kusudi akuhudumie mpaka akuridhishe, yani amiti ile satisfaction ya wewe ambaye ni victim. Kwa hiyo tuko safi.
Nimeona siku za hivi karibuni mkipita katika mitaa mbalimbali na sehemu tofauti tofauti mkijaribu kutoa elimu.
Ndio.
Mmoja ya elimu unayotoa ni hizi au mna mpango wa kuiweka hii pia nayo iwe katika
Labda nikwambie kama uliwahi kufika kwenye, na nikualike siku nyingine, tunapokuwa na mikutano ya hadhara ya namna gani ya kuzuia uhalifu na kupambana na uhalifu, anakuwepo mwakilishi wa anayeshughulikia au wa dawati linaloshughulikia ukatili wa jinsia, watoto na wanawake, naye anatoa mada.
Naam.
Kwa hiyo tunasema hii program iko ndani ya polisi jamii. Kwa hiyo yule polisi kata anaweza kawepo, lakini anamwalika mtaalamu. Kwa hiyo akianza kuongea anagusa yale yanayohusu ukatili wa jinsia na watoto na wanawake. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba sisi tumejipanga vizuri. Labda tu wewe kupata nafasi, tunakualika na tunasema Barmedas, karibuni tutangaze hii habari njema ya mapambano dhidi ya ukatili wa jinsia, watoto na wanawake. Na hili zoezi liwaguse wananchi wote.
Naam.
Maana hili swala naweza kusema linamtambuka. Tunaposema ukatili wa kijinsia, wapo akina baba wanapigwa na akina mama, lakini hawaripoti. Kwa kupitia dawati hili wataelimishwa kwamba kuna umuhimu na nyie kuripoti.
Kwamba nimepigwa na mke wangu.
Ehe, na kuna kipigo kingine nasema kipigo cha kimya kimya. Unaona? Wababa anapigwa kipigo cha kimya kimya, anatulia tu. Njoo ripoti dawati, atakusaidia we baba.
Au mmewahi kukutana nao?
Naongea vitu ambavyo tumefanyia utafiti, uchambuzi, unakwenda nyumba kwa nyumba, baba analia, analalamika, amepigwa kipigo cha kimya kimya. Hawa ni wataalamu, wanamsaidia.
Kwa hiyo
Kwa huyu anapigwa kwa kuzidiwa nguvu au mapenzi yamemzidi pengine?
sasa hiyo ndio kitu cha kutambua sasa kwamba sasa jeshi la polisi kwa kuwa kazi yake ni kulinda maisha ya watu na mali zao, tunataka wewe ambaye unapigwa kipigo cha kimya kimya tukusaidie.
Sawa. Hebu hapana, hebu niambie lakini mwitikio ukoje huko mnakokwenda pengine? Watu wanajitokeza, wanakuja kupata elimu hii.
Kadiri elimu tunapozidi kutoa kwa wananchi kwenye mitaa, kwenye kata, wapo wababa wanajitokeza. Lakini ukumbuke moja au mia inaanza na moja. Na hii elimu inapotolewa, jinsi inapopokewa, inapokewa kwa hisia kubwa. Zamani ilikuwa sio rahisi kuja mtu kupigwa. Mimi niwahi kutembelea mkoa wa Iringa, wababa wanapigwa sana, taarifa nyingi, lakini huku Mwanza umeona sana wamama wanapigwa. Sasa tukiwaelimisha wababa, wamama watapona. Unaona? Kwa hiyo inategemea. Halafu tuambie wananchi, ifike wakati tuachane na mila zetu za zamani za kwamba chochote kile ni kipigo tu, kujeruhi tu. Na je, ukimjeruhi mama akifa, nani atakayolea watoto? Familia nyingi zimesambaratika na watoto ambao wanalelewa na upande mmoja, inakuwa ni matatizo. Ndio chanzo cha kupata watoto ambao mnasema wanaishi eti watoto wa mitaa. Mitaa haizai watoto. Watoto wanaishi katika mazingira hatarishi ni haya yanayotokana na ukatili wa kijinsia, watoto na wanawake. Ni mama ameuawa, unategemea yule mtoto atalelewa na nani? Kwa hiyo niwaambie wananchi tuache hizo tabia. Ni waase viongozi wa taasisi za kidini wahubiri upendo ndani ya makanisa. Ni waase kwenye misikiti wahubiri. Na kipindi kwa mfano kipindi hiki cha nani? Cha Ramadhani. Basi tutumie wakati huu kupunguza haya matendo ya na kuna wengine mmoja aliniambia kwamba kipindi hiki labda ndio kidogo nafuu. Basi isiwe kipindi hiki ndio nafuu. Hata tukitoka kwenye mfungo tuendelee na tabia njema, kuimarisha ndoa zetu, tulee watoto wazuri, kesho tuwe na familia iliyo bora.
Kuna ujumbe mfupi wa maneno hapa, wenyewe wanasema SMS. Anasema mheshimiwa, kuna mgambo yupo kituo cha polisi Pamba anakamata chinga anayepita maeneo sheria ya Puma, maeneo ya Puma kama chinga. Sasa tunaona hii kama haingia na ingawaje ni kama anatoa taarifa, nitakupa hapa.
Tutaipokea taarifa. Tutaipokea. Taarifa yake ni nzuri.
Yeah.
Na hata kama haihusiani na nani, sasa kama kuna mgambo, na niseme kama kuna mgambo aache tabia. Na si polisi tutamkamata. Ila kama anakamata, anafikisha kituoni kwa makosa, anakuwa amesaidia kupunguza uhalifu kwenye maeneo hayo.
Kwamba anakamata chinga maeneo yale. Anasema kuna mgambo wa kituo cha polisi Pamba anakamata chinga anayepita kila chinga maeneo sheria, maeneo ya sheria Puma, nafikiri anasema hivyo.
Tutashughulikia. Tumelichukua na tutaifanyia kazi.
Kama chinga haruhusiwi kupita maeneo yao basi wajue, naona Lakini kuna mwingine anasema kamanda amezungumzia vizuri na amezungumzia simu na SMS.
Basi tutaichukua na tutaifanyia kazi.
Hii ajaribu kuifafanua vizuri, kwani chanzo kikubwa cha ndoa nyingi kuwa na migogoro ni simu. Afande. Hii labda fafanue kidogo kwamba kwa nini unasema simu ile ni privacy ya mtu kwamba
Labda tu
kwa kweli uvumilivu, uvumiliana.
niweke wazi. Niweke wazi. Unajua hii mitandao hizi digitali sio analog.
Naam.
Watu wengi wanapoingia kwenye nani wanapata taarifa nyingi, na zile taarifa zingine zinakuwa sio nzuri. Mama anaweza kaikuta au baba anaweza kaikuta picha mengine ambayo sio nzuri. Sasa ile kama akiikuta ile basi wanatenda vitendo hivi. Lakini ikumbuke sheria inasema vizuri kabisa ya cyber law kwamba mtu ile ni faragha. Kwa hiyo kuchukua simu ya mwenzio na kuanza kuipekua pekua sawa sawa na kumpekua, na sheria imeweka wazi, pamoja kwamba imesema kwamba mwili mmoja, lakini haijasema kwamba wewe uangalie mambo ya faragha ya mwenzio. Ndio maana hata mwanamke anaweza akashtakiwa kwa kuibia pesa japo mko pamoja, maana unaweza kuwa na personal account. Kwa hiyo hata kwenye simu kuna personal account. Sasa kama mtu anachukua simu ya mmeo ukahamisha nani transaction ya pesa ukamuibia, ukajua ukaiba nani password, wewe kwamba ni ugomvi. Kwa hiyo tunashauri kwamba simu sasa na vile tunavyo ile ATM, mtu haruhusiwi kutumia mtu mwingine. Kwa hiyo na simu ya mtu mwingine haruhusiwi kutumia mtu mwingine. Na kama ikiwezekana, kama mtajiwekeana mkataba, Na lakini cyber law imeeleza wazi kwamba huwezi ukaingilia privacy ya mtu. Mle sasa hivi ndio benki.
Lakini pengine afande huoni hapa pia wakati mwingine tunaweza neno tumia kwamba mfumo dume, lakini si sahihi sana, lakini najaribu tu kuangalia kwenda kwa jicho la tatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mitandao ya kijamii hii saa hizi unakuta kuna Facebook, Instagram.
Ndio. Ndio.
Kwa nini mwanamke ana WhatsApp anajibadilisha kila wakati, ameweka profile hapa?
Kuna WhatsApp. Na picha ya kuku, ya bata.
Sasa unapoenda mara na wewe unaingia kule, mtu amecomment pale so cute nini sasa.
Yes. Ndio shida hiyo. Ndio shida, ndio maana nikasema hiyo ni faragha. Si ajabu wakati mwingine anaweza akatumiwa vitu ambavyo yeye havipendi na akaandika kabisa sipendi. Lakini mimi akasema wewe muongo. Unapenda, kwa nini amekutumia? Unaona?
Nafikiri pointi nzuri ni kwamba tuwe na matumizi mazuri tu ya simu na kudumu katika ndoa zetu au mahusiano yetu kwa naam.
Nzuri ya mitandao. Ndoa. Exactly. You are very right.
Na labda sasa muda wangu unanitupa mkono, nikupe uweze kumalizia neno lako ni nini kwa wananchi.
Ndio. Mimi ni waase wananchi kwamba tuzidishe upendo katika ndoa zetu ili tuwe na familia bora.
Naam.
Tuaminiane katika ndoa. Hii migogoro inayotokea inaweza ikatatuliwa. Inaweza ikatatuliwa namna gani? Kwa kutambua tatizo. Kuna tatizo gani katika ndoa yetu? Alafu tuwatambue, tuwashirikishe akina nani kutatua tatizo la ndoa. Kama ni Muislamu utaenda kwa shehe na nani, kama ni Mkristo utaenda kanisani, wazazi. Alafu ushiriki kutatua ile tatizo liishe mapema. Na hii itawezekana kama sisi wote kwa pamoja tukatoa elimu kwa jamii, tukasimamia vizuri sheria, tukawawezesha wanandoa, tukawahamasisha kwamba haya matendo ni mabaya, tumrejee Mungu, tuaminiane katika ndoa, tusichepuke. Mchepuko sio dili. Kuna maneno kibao. Na tukifanya hivyo, tusimwachie baba peke yake, tusimwachie mama peke yake, tuungane kwa pamoja kuijenga familia iliyo bora.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana mtazamaji. Afande Mwakalukwa ananikumbusha hapa. Zamani kidogo kwa kizazi kidogo cha awali kidogo kidogo kulikuwa kuna angalau matatizo ya kifamilia yanaweza kusuluhishwa kwanza kwa wazee.
Ndio
Ni vigumu kuweka uchi familia yako kama ni mke wako au mumeo, ilikuwa kwanza inapaswa kwenda ikachujwe kwa wazee, basi alafu baadaye sasa leo unamkuta mmeo unapiga picha moja kwa moja unaweka kwenye group moja kwa moja.
mambo wazi wazi kwa wazazi, unawashirikisha wadau fulani. Shida.
Na mtazamaji wa BTV, tumekuwa sote toka saa 1 kamili jioni hii tukiwa na Afande Mwakalukwa hapa. Huyu ni Operation Commander mkoa, na tumezungumzia hapa vitendo vya kikatili kwa wanandoa. Kwa kweli ametuhusia mambo mengi sana. Tujaribu kujitathmini na kuweza kucontrol ama kudhibiti hasira zetu ambazo kwamba mama anaweza akawa na kipato lakini basi na baba anaweza kuwa na kipato, lakini basi ni kuheshimiana na kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza tukaishi ili kusudi watoto wetu, kwa faida ya watoto wetu na vizazi vijavyo, na kutoweka hasara na mambo mengine yanayotokea kama sasa na kuwa majonzi wakati mwingine. Mimi naitwa Edmond Ruta na kushukuru sana Afande Mwakalukwa, na wakati mwingine naomba ufike tuzungumze.
Asante, nashukuru sana, nashukuru. Tutafika maana tunaelimisha jamii, na niwashukuru nyie Barmedas kutupa nafasi ya kuelimisha jamii ili kuzuia uhalifu na kupambana na uhalifu kwa kutumia wananchi.
Naam. Naam.
Bila wananchi sisi polisi hatuwezi.
Asante sana. Hadi wakati mwingine, mara nyingine.